Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Ledama OLEKINA wa chama cha Azimio sasa ameweza kukubali kuwa ushindi wa Ruto ulikuwa ushindi wa kidemokrasia. Wanasiasa wa muungano wa Azimio wamekuwa wakilalamika tangu mahakama ya juu ilipoidhinisha ushindi wa Dr. Ruto wa urais. Wanasiasa hao kwa nyakati tofauti hata wamempigia debe aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kwa madai ya kuwachezea. Mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino mara tu baada ya uamuzi wa mahakama ya juu zaidi alieleza kuwa Uhuru Kenyatta hatimaye alifaulu kumnyamazisha Raila Odinga kabisa. Babu alisema kuwa kupeana mkono ni kosa la muda mrefu, yaani lilikuwa a long con. Seneta wa Narok Ledama OLEKINA vilevile alikashifu michezo ya akili na Uhuru kwa Raila, akirejea kauli ya Babu Owino. Hata hivyo, OLEKINA anaonekana hatimaye kukubali ukweli. Mnamo Jumatano tarehe 21 Septemba, seneta wa Narok kwenye mitandao yake ya kijamii alisema kwamba amekuwa akitafakari ikiwa Azimio ilipoteza uchaguzi kwa sababu ya mpangilio au ilikusudiwa tu iwe hivyo. Nikirejelea maneno yake kulingana na Twitter aliyoipakia kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter, Ledama OLEKINA alisema hivi: "Did we lose our elections because it was designed to be so, or was it just a hard sell? I am still pondering. We had the system, so they say. Why did they deploy military personnel to act as NIS to trail candidates everywhere we went instead of fixing the elections? My only conclusion is that Kenya is a true democracy." Ledama OLEKINA alifichua hitimisho lake la mwisho na kusema kuwa kwa kuzingatia matokeo ya uchaguzi, Kenya ni nchi ya kidemokrasia. Kwa hivyo aliweza kusifu ushindi wake Ruto kama wa kidemokrasia. Na basi ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili utujuze maoni yako kuhusu taarifa hizi, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa sasisho zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.